Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, kwa sasa tunaangazia taarifa kwamba kuna mgawanyiko ambao umeanza kushuhudiwa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, ambapo taarifa za ndani zinaeleza kwamba viongozi wakubwa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wameanza kutofautiana kuhusiana na suala hili. Je, ni swala lipi? Andamana nami hadi tamati ni kupatia ukweli wa mambo kuhusiana na taarifa hii. Taarifa za ndani zinasema kwamba viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya na wale viongozi wakubwa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja akiwemo kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga na yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka wameweza kutofautiana vikali na yule ambaye ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya, namzungumzia Bi Martha Karua, kuhusiana na mazungumzo baina ya muungano wa Azimio la Umoja na Kenya Kwanza. Taarifa za ndani zinaeleza kwamba sasa Martha Karua pamoja na Jeremiah Kioni wanataka mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja aweze kutupiliwa mbali, wakati ambapo muungano wa Azimio la Umoja ukiongozwa na kinara wao Raila Amolo Odinga na Stephen Kalonzo Musyoka wakisema kwamba mazungumzo hayo lazima yaweze kuendelea. Kulingana na Martha Karua na pamoja na viongozi wengine akiwemo Jeremiah Kioni, wanasema kwamba mazungumzo hayo yanafaa kuweza kutupiliwa mbali, kwani tayari serikali ya Rais William Ruto imeshindwa kuweza kupunguza gharama ya maisha. Na upande mwingine, wana Azimio la Umoja wanasema kwamba mazungumzo hayo yanafaa kuweza kuendelea ili kuweza kushughulikia masuala kadhaa ambayo yanalikumba taifa hili. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na mgawanyiko ambao unaendelea kushuhudiwa baina ya muungano wa Azimio la Umoja ama miongoni mwa viongozi wa Azimio la Umoja. Wacha niweze kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba mazungumzo haya yanafaa kuweza kutupiliwa mbali ama yanafaa kuendelea?